Wengine wanavyofikiria au kwenye makundi mbalimbali, kwa sababu kama mtoto kwenye familia atakuwa amelelewa vizuri na wazazi wake, hata angekutana na kundi gumu namna gani, basi yeye anaweza akasimama vizuri na kuweza kujitetea na kuweza kusimama na misingi yake ambayo ametoka nayo nyumbani. Sasa kama misingi ya nyumbani ni mibaya, maana yake mtu huyu akikutana na genge ambalo haliko vizuri, basi inakuwa rahisi sana hata shetani kuungana naye na kuendeleza safari ambayo yeye ameianzisha. Lakini kama familia imekulea vizuri, hata watu wapige misumari huko njiani, utajikuta unatembea na wala usije ukajikuta unafikiria kuumia. Hayo ni mambo ya Mwenyezi Mungu, mambo ya kiroho, na mara nyingi maisha bila Mungu lazima yatatetereka. Hapa studioni nina jopo la wataalamu wa kuweza kuzungumza mambo ya kimungu zaidi. Nikisema hivi nina maana ya kwamba niko na wachungaji humu ndani, lakini niko na watumishi ambao kwa pamoja tutazungumza kuona ni namna gani tunaweza tukaiokoa jamii hii ambayo mwisho wa siku itaweza kufanya mambo ambayo Mungu anafurahishwa nayo. Tumezungumza katika wiki iliyopita, lakini leo tunataka tujue, tulizungumza sana kuhusiana na mama au baba katika familia lazima awe na majukumu yake, mama afanye majukumu yake, lakini na mtoto naye ana majukumu kwenye familia. Sio kwamba tu kwa sababu yuko kwenye familia, mama kazi yake kulea familia, baba kazi yake kuhakikisha kwamba familia inapata kila kitu ambacho kinatakiwa, au baba kazi yake ni kumpenda mama na mama kumtii mume, lakini mtoto pia ana majukumu yake. Ni majukumu yapi hayo? Basi tutakwenda kuzungumza leo. Tuko na mtumishi ambaye ni Isaya Mwasa, yeye pia ataweza kuungana nasi katika mada hii ya leo kuzungumza kwenye somo la leo. Lakini tunaye mchungaji Messi, naye pia ana ya kwake atakayoweza kuchangia. Mchungaji Nyundo yuko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapigilia msumari kwa nyundo ili kusudi ujumbe huu uweze kufikia vizuri, nia na madhumuni sote tuweze kuwa salama.
Amen.
Amina, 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 amina,
Bila
Amen.
amina.
Mungu mambo yanakwenda kombo. Jamani, karibuni sana katika studio za Kings FM.
Amen. Amen.
Asante sana.
Asante.
Nimefurahi kuwaona.
Amina.
Asante.
Karibuni mjisikie furaha na raha zote.
Asante kabisa.
Amen.
Wiki iliyopita tulizungumza sana kuhusiana na mada hii ambayo nimejaribu kumkumbusha msikilizaji, lakini pia wewe msikilizaji, kabla hatujakwenda kuwasikiliza hawa ambao tuko nao hapa studio, namba yako ni 0747 130 140. Hii ni namba ambayo unaweza ukatuma ujumbe ukashiriki kile ambacho kinazungumzwa hapa. Kuna mtu mmoja wa Lupembe alipiga simu, lakini dakika zilikuwa zimeshakwisha, zilikuwa dakika za mwishoni kabisa katika kipindi kilichopita. Lakini leo basi nafasi uko nayo, unaweza ukapiga simu kwa 0764 611 111, 0764 611 111. Hiyo ndio namba ambayo unaweza ukapiga halafu tukaweza kuzungumza hapa kwa pamoja. Sasa turudi kwenye mada yetu. Pengine tuanze na Mr. Mwasa. Tumezungumza wiki iliyopita kuhusiana na majukumu katika familia, na kama mama au baba akikwepa majukumu au akikwepa kile ambacho yeye anatakiwa kukifanya, maana yake tayari mnyororo ule wa kutengeneza familia yenye upendo, familia ambayo itakuwa na pengine na maadili inakuwa kama inalegalega hivi. Sasa tuangalie hapo, majukumu ya baba hasa ni yapi?
Asante sana. Kama alivyoweza kunitambulisha, ninaitwa Isaya Mwasa, ni mtumishi mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni mkurugenzi wa kituo cha Asante Daycare and Nursery School. Nipo hapa mjini Njombe, eneo la Nzenge. Ni kweli tunaweza tukazungumzia habari za majukumu katika familia. Tunapozungumzia familia tunamaanisha baba, mama na watoto. Sasa baba na mama ndio wale ambao wamesababisha uwepo wa watoto. Sasa tunapozungumzia majukumu hasa kwa upande wa baba, nianze na upande wa baba. Maanake baba ndio nguzo na baba yeye ndio kiongozi. Baba unatakiwa uwe na taratibu za kusimamia familia yako. Tunachokiamini kwamba ili taifa liweze kuwa na misingi imara, lazima wazazi wahusike kuweka watoto katika misingi imara. Baba asipokuwa na misingi imara ataharibu taifa.
Sio wale watoto pamoja kwamba ni wa baba na mama, lakini taifa linahusika zaidi upande huo, kwa sababu maraisi wanatoka kwenye familia, mawaziri wanatoka kwenye familia, hawa Boko Haramu wanatoka kwenye familia, hawa sijui Panya Road wanatoka kwenye familia, wavuta bangi, walevi wanatoka kwenye familia. Sasa iko misingi ambayo ilitengenezwa, ndio maana tukapata mawaziri, tunapata wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, sijui wenyekiti wa vijiji na sehemu mbalimbali tunapata watu wa namna hiyo, lakini waliwekwa kwenye misingi fulani, ndio maana wakatokea. Yaani haitokei tu kwamba mtu akawa kiongozi bila misingi. Kwa hiyo hata hawa Panya Road tunaowazungumzia leo, ambao imekuwa kama gumzo hapa nchini kwetu au katika taifa letu, hawa nao kuna misingi fulani walikuwa nayo. Hawa wavuta bangi kuna misingi fulani walikuwa nayo. Sasa baba na baba, majukumu yako ulitakiwa kuwalinda hao na tuwalinde watoto wetu ambao kwa sasa hivi ndio tunao, tusiweze kupata taifa ambalo linakuwa na mambo ya ajabu ajabu. Tupate taifa ambalo lina mambo mazuri, watu wapate, mataifa mengine wapate kuiga kutoka kwetu. Mfano,